Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa khatamal mursalina wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na kuanzia sasa utakuwa nami Alhaji au Alhabib au Alimam au Doktor Shaabani Ramadhani wa Mponda, na leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tazungumzia faida za mafuta ya tini. Faida za mafuta ya tini. Naam. Faida ya kwanza, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, mafuta ya tini yanakata bawasiri. Mafuta ya tini yanakata bawasiri ya nje, kwa sababu kuna bawasiri ya nje na kuna bawasiri ya ndani. Mafuta ya tini yanakata bawasiri ya nje. Matumizi: paka mafuta ya tini mara mbili kwa siku sehemu iliyoathirika baada ya kuoga kwa kutumia kidole kwa muda wa wiki tatu. Kwa muda wa wiki tatu. Naam. Faida ya pili, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, mafuta ya tini yanaondoa cholesterol mwilini. Matumizi: kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai kila siku kwa muda wa siku 21. Kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai kila siku kwa muda wa siku 21. Naam. Faida ya tatu, mafuta ya tini yanaondoa makovu kwenye ngozi. Mafuta ya tini yanaondoa makovu kwenye ngozi. Matumizi: paka mwili mzima kila siku mpaka upone. Paka mwili mzima kila siku mpaka upone. Naam. Faida ya nne, mafuta ya tini yanazuia maradhi ya ngozi. Mafuta ya tini yanazuia maradhi ya ngozi. Matumizi: yawe ndiyo mafuta yako ya kupaka kila siku. Kama hutaki maradhi ya ngozi, basi paka mafuta ya tini kila siku, yawe ndiyo mafuta yako ya kupaka. Biidhnillahi, maradhi ya ngozi hayatokunyemelea. Naam. Faida ya tano, mafuta ya miski yanafungua ngozi na kuifanya safi. Yanafungua ngozi au yanasafisha ngozi na kuifanya kuwa safi kabisa kabisa. Matumizi: yawe ndiyo mafuta yako ya kupaka kila siku. Yawe ndiyo mafuta yako ya kupaka kila siku. Naam. Faida ya sita, mafuta ya tini mwenye kuyapaka kwa nia asikaribiwe na shetani, iwe wa kijini au kibinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema shetani anatokana na jini au binadamu, minal jinnati wan nas. Kwa hiyo mafuta ya tini mwenye kuyapaka kwa nia, maana innamal a'malu binniyat, kwa nia asikaribiwe na shetani, basi hatokaribiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihi Bukhari na Muslim kutoka kwa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, Mtume anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Faida ya saba, mafuta ya tini yanatia nguvu mifupa na viungo kwa sababu yana vitamin D. Mafuta ya tini yana vitamin D, kwa hivyo yanatia nguvu mifupa na viungo. Matumizi: kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai kutwa mara mbili kwa muda wa siku 11 huku ukifanya mazoezi. Mazoezi pia ni muhimu katika kuondoa katika kutia nguvu ya mifupa na viungo. Mazoezi ni muhimu sana, kufanya mazoezi angalau hata ya kukimbia kimbia hivi ni muhimu sana. Naam. Faida ya nane, mafuta ya tini yanaupa mwili nishati na uwezo kwa sababu yana madini nyingi sana. Mafuta ya tini yanaupa mwili nishati na uwezo kwa sababu yana madini nyingi sana. Matumizi: kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai kutwa mara mbili kwa muda wa siku 21. Kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai kutwa mara mbili kwa muda wa siku 21. Mwili wako utapata nguvu na nishati.
Naam. Ama faida ya tisa, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, mafuta ya tini ni mazuri kwa mjamzito kwa sababu yamekusanya madini ya chuma na vitamin C. Mafuta ya tini yamekusanya madini ya chuma na vitamin C. Matumizi, anywe kijiko kidogo kimoja kutwa mara mbili kwa muda wa siku 30. Yaani huyu mjamzito awe anakunywa kijiko kidogo kwa kutwa mara mbili kwa muda wa siku 30. Ni mazuri sana mafuta ya tini kwa mjamzito. Faida ya 10, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, mafuta ya tini yanarutubisha ngozi, yani yuratibu albashara. Wanasema yuratibu albashara, yanarutubisha ngozi. Matumizi, yawe ndiyo mafuta yako ya kupaka kila siku, yawe ndiyo mafuta yako ya kupaka kila siku. Ngozi yako itarutubika na ngozi yako itakuwa safi na mwili wako utakuwa na nguvu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.